Miaka 59 ya uhuru.
Asante baba.
99 hii Disemba nilipata kuona mimi panzi wale wameandikwa kwenye ubao, ukifungua ubao hivi unakuta wameandikwa 99 Disemba. Ilikuwa ndio kazi yetu kwenda kuwatafuta panzi, ukimfunua hivi unamkuta kaandikwa 99 Disemba. Ilikuwa ni mambo ya maajabu makubwa sana, tukasema hii imekuwa ni mambo makubwa sana, mambo ya maajabu makubwa. Yaani mambo nimeona kwa macho yangu mwenyewe katika kipindi kile cha uhuru, wakati tunapata uhuru tumeona vitu vya namna hiyo. Na kuna mambo mengi yalitokea, mambo ya kheri, na watu tuliona wakiwa na nidhamu na hamu na furaha ya kupata uhuru, na wakiimba wazee uhuru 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 na kazi. Tumeona wakiimba namna hiyo wazee, watu wazima, ukivaa migorori ile ilikuwa wamefanya namna hiyo kuonesha kwamba tumepata uhuru, sasa tuko free, tunajitegemea. Tumeona wazee wakifanya namna hiyo, na tumeona mambo mengi tumeyaona, na tumemwona Mheshimiwa mzee wetu baba wa taifa akitoa hotuba zilizokuwa zina mvuto na ambazo watu walikuwa hawatoki wakati anapokuwa anatoa hotuba zake, na watu wakiwa na matumaini kabisa kwamba nchi itapata maendeleo. Na miaka mitano baadaye kulikuwa na kitu wanakiita Moto Moto Tanzania. Yaani toka ile 61 mpaka mwaka 65 kulikuwa na ile Moto Moto Tanzania. Watu wanatakiwa sasa wafanye kazi, waache kila kitu. Yaani waache mambo yao waliokuwa nao, waache fikra zao za ukoloni, waingie sasa katika kuchapa kazi. Na watu walichapa kazi mpaka ilipofikia wakati wa Azimio la Arusha mwaka 67. Kwa hiyo utaona ni mambo mengi yamefanyika kipindi kile, na kama ulivyotaka kujua kama ulikuwa wapi, ilikuwa mimi ni kijana mdogo nasoma, lakini sio kwamba sina akili na najua kila kitu, na kama katika upande wa dini nimehifadhi vitabu vingi, nimefanya hivi. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin.
Asante baba.